Wazing, my good people. Story time season 1 episode 6. So, guys, have you ever got lucky ya kuinteract na these elders you see around? Au wazee au wenye ni wa 1970s? Ushaipata chance ya kuinteract na one of them na akakupigia story zake za akiwa kijana, venye alikuwa na push life, venye drama zenye alikuwa na experience? Guys, today I got lucky and I interacted with one of the elders here around. Manze, na nilipigia some three short stories zenye nataka kuwapigia venye wazazi wake walikuwa wanampitishia kitu tunaitanga Cold War. Huyu msee amenipigia story tatu za Cold War alipigishwa na budake. Manze, nikakuwa like, hii lazima nipigie wazingi, hii lazima nipigie wazingi wangu manze. So hebu tuingie kwa kipindi ya leo, msikie hizi story tatu venye ziko. So wacha huyu elder ni Mgikuyu, acha tumuite Kamau. So Kamau, story ya kwanza ananiambia kuna time yeye na budake kijana alikuwa ametairiwa, like si Wakikuyu wanatairiangwa like wakiwa washakuwa wakubwa, like wakiwa like 14 if I'm not wrong, that is what the elder amenishow. Ameniambia yeye alikuwa alitairiwa akiwa pa 14, 15 hapo, so alikuwa amekomaa. So at this time alikuwa anatairiwa, alikuwa tuseme hapo class 8, alikuwa class 8. Ananiambia hiyo time alikuwa anatairiwa alikuwa na vituko. So this elderly man ananiambia mzee wake alikuwa a no nonsense man, wale wapendi ujinga, makosa kidogo wewe na yeye unakapitia, anakubembeleza kidogo. So yeye alikuwa na buda mkali. So ananiambia there is this time amekuja ametairiwa hapo akiwa like 14 years, alafu yeye alikuwa msee wa vituko, madramas hapa na pale. So kuna time alikuja, hiyo time kulikuwa na this type of cigarette ilikuwa inaitwa Rocket. So kuna time alisema, you know what, si mimi nimetairiwa, nishakuwa kijana mkubwa, nataka nijaribu kuvuta hii kitu inaitwa Rocket, nataka nijue sigara huojaje, nataka nijue leo. Alienda akabuy kwa shop, akakaa mahali akaiwasha. Unlucky for him, budake alikuwa anapitia hiyo base. So budake ni kama sijui alichapiwa na msee, akaambiwa kijana yako kuna kitu amebuy anavutia pale ile base, akaamua pitia hapo. So akiendelea tu kuvuta, anaona budake anakaribia, anasema si ni budangu, nafai kuona nikivuta hii kitu. So what I'm going to do, nitazima hii kitu niiweke kwa mfuko asiione, akipita mi nitaendelea. So immediately anaamua kuizima, but before aizime, budake anakuwa shamu spot na akamuona, anamwambia usijaribu kuzima hiyo kitu. Kijana ni nani na yeye hataki kitu aonekane nayo, although budake ashaiona, lakini hawezi taka ampate akiwa ameshikilia. Anaweka kwa mfuko mbio, inazimikia huko kwa mfuko, inamchoma. Anashindwa kuivumilia hata huko kwa mfuko juu it is very hot. Anaitoa tu tena anaishikilia hivi. Budake anamwambia hiyo tu yenye umeshikilia, malizia na tupatane home. Sina shida, malizia na tupatane home. Kijana alikuwa anajua budake akimwambia tupatane home jioni, kunaenda kuwaka. So yeye alikuwa anajua as long as ameambiwa amalizie na wapatane home, whether akose kumalizia, whether amalize, hiyo ni shauri yake. Budake hata mwambie amuonyeshe, ashamwambia amalizie, lakini huko home atakapitia, atambembeleza. So kijana akasema you know what, acha nimalizie hii kitu. Anavuta rocket yake pale, anaimaliza, then anaenda home. So akienda home anajua vizuri leo nitaona war, lakini I'm sure budangu hata nitandika juu Sahii tu ndo nimetairiwa, so sijapona bado, haezi nitandika, so labda nipige mlecture hapo, anipigie makelele, hiyo story iishe, ama ninyime food. So alikuwa anajua either anyime food ama apigiwe tu makelele, akeleleshwe hapo. Na kijana anafika home, anaenda anapata budake hajafika, ni usiku, anachila hapo na mamake. Kijana yetu alikuwa na an elder brother na elder sister. So budake anakuja jioni after wamekula supper, kila kitu iko sawa, wametulia. Anamuuliza, so kijana yangu, ushamaliza kuvuta rocket, uko sawa? Though kijana yetu alikuwa ashaambia budake, mamake akamwambia, you know what, nilipatwa na dad nikitumia the cigarette rocket na akaniambia tupatane home, na sijui leo atanitandika ama atanifanyia nini, so nataka akikuja wewe unitetee in case I raise the topic. Na mamake akamwambia hakuna shida, I'll make sure hata kutandika juu umetairiwa juzi na hujapona. Ah, kijana so alikuwa amechill. So budake amekuja ana introduce ile topic, anamuuliza, so ushamaliza kuvuta rocket? Kijana anamwambia ya. Anamwambia hapo lakini pole, sijui nini what. Budake ana shughuli. Mwambia ah, acha kuniambia pole. Nilikwambia tupatane home. So budake akaita hapo mamake akamwambia, you know what? Nataka uende pale kwetu kwa nyumba uchukue ile sanduku kubwa. Walikuwa na sanduku ingine hapo kubwa. Nataka uende utoe manguo zenye ziko kwa hiyo sanduku kubwa, uziweke kwa kitanda, uziweke mahali tu kando, na ukuje na hiyo box ikiwa hapa iko hivyo. Akamwambia specifically, sitaki ile sanduku yenye inafungika haraka, nataka ile kitu ya kufunika ile lock ya kufunga hiyo, nataka hiyo yenye imeharibika, yenye hata mtu ukiweka kitu hapo ndani akitaka kuchukua ni rahisi, atainua tu achukue. Nataka uende uchukue hiyo uniletee. Ah, mama anamwambia ah, kuna shida, acha niende nikuletee. Akaenda akatoa hiyo box hiyo yenye ilikuwa like rugged, ile ilikuwa imezeeka, yenye hata ukiweka kitu hapo ndani mtu akitaka kuchukua anainua tu anachukua. Akaenda akamletea hiyo, ilikuwa kubwa enough. Akamwambia eka hapa. Then sasa budake akageukia elder brother akamwambia, unajua nini, nataka uende kwa room yenu. So huyu boys wetu walikuwa wanakaa room moja na elder brother wake, akamwambia nataka uende kwa room yenu unichukulie nguo zote za huyu kijana uniletee hapa. Sasa kijana si ni huyu elder wetu, sasa huyu kijana yetu mwenye nawapigia story yake. So akaenda akachukua nguo zote akaleta, akamwambia sitaki uache hata short, nguo yoyote zote. Nataka uzilete hapa. Nataka ulete hapa zote, nguo zake zote, iwe ni socks, iwe ni nini, iwe ni nguo ya ndani, iwe ni vest, iwe ni belt, kila kitu leta hapa, hata viatu. Kijana anarudi anaenda anarokota kila kitu. Aya, budake alikuwa amekuja na a short ya school uniform, full school uniform. Alikuwa amekuja na short na shati. Akageukia kijana yetu akamwambia, nataka uende kwa room uchange hizi nguo umevalia, uvalie hizi za shule na uniletee hizi zenye umeshika. Alikuwa amevalia sweta, shati, trouser mzuri, viatu hivyo. Nataka uende uchange, uvalie hii uniform. Uniform ilikuwa shati na trouser na short peke yake. Valie hizi na ukam. Ah, kijana anaingia anavalia, ana change na anakuja. Buda akachukua hizo nguo zote akaziweka kwa sanduku na akaifunga. Akafunga tu, si lock imeharibika, akafunika tu. Tena akaambia bibi yake, no what, chukua hizi enda uweke kwa room yangu. Akaenda akaweka bedroom. Sasa budake akamwambia, sasa we kijana, juu unaona sasa umeanza kukua mkubwa, unajua kutumia hata sigara. We ni msee wa marocket eh? Sio nataka tufanye hivi. Nataka sasa uendelee kuvuta sigara yako. I want you to continue using your cigarette. Eh? We si msee wa marocket. Nataka uendelee kurock nayo. Nataka uendelee kurock nayo. From now onward mpaka siku yenye nitaona ni kama umetosheka kutumia cigarettes, utakuwa unakaa hivyo. Hizo nguo zenye umevalia ndizo utakuwa unatumia. Ndizo utakuwa unatumia. Uvute cigarette, ukitosheka utaniambia. So kijana ako like, wait a minute. So mi nilikuwa nadhania leo juu nimetairiwa tu juzi, hakuna vita, ni makelele na hiyo story isha. So unajua story ya Cold War wewe? Nakwambia huu msee alikaa na hizo manguo for like 2 months, miezi 2. Alikuwa anaenda tuseme Alikuwa na makazi za home kama zile za kwenda kulisha, sijui kushughulikia ng'ombe, sijui nini, kwenda shule, kufanya nini. Alikuwa akitumwa hata shop alikuwa anaenda na hizo nguo. Hajai change for miezi 2. Kijana alikuwa anachukua leso, ana change, anajifunika leso, anaenda anaoga, anakuja, anarudisha manguo zake kwa mwili. Hakuna kufua. Zinarudi kwa mwili. Kesho yake anaamka anaenda shule, akitoka shule anakuja ndo huyo ameenda kwa mifugo kushughulikia mifugo. After that kaa kuna kazi zingine za nyumba anafai kufanya, ameshughulikia na hizo manguo. Ikifika ni wakati wa kulala, anajifunika leso, anaoga, anarudi. Alikuwa ameambiwa na budake, mimi sina shida na wewe, nguo ndo hizo nimeweka bedroom. Mamako akitaka kuchukulia akuchukulie, ukitaka kwenda kujichukulia jichukulie, sijafunika sanduku. So budake alikuwa like, kwanza nijue kama unaweza ni respect, na kitu ya pili nione kitu unaweza fanya. Sasa si wewe unadhania huwezi chapa? Sitakuchapa, but nitadeal na wewe proper. Huyo kijana angeende hizo manguo, mamake angempe hizo manguo. Alikuwa ameambia huyu budake, alikuwa ameshaambia mamake, ukitaka kumpea manguo mpe, lakini mimi nishazipack nikaziweka huko. Nataka kwanza atumie sigara mpaka atosheke. Kijana alipigwa cold war miezi 2 manzi. Kaangalia hivi akaona hapana, buda manzi, hapo utaniua manzi. So siku moja after miezi 2 amekuja ameapologize hapo, budaka akamwambia, unajua nini? Mimi sitakuwa na kudiscipline eti vita nini eti tupigane kila mahali. Sitakuwa na deal na wewe hivyo. As long as wewe umefanya mistake na niangalie hivi nione hii ni mistake inataka some punishment, takuwa na deal na wewe pole pole. Hakuna vita. We are peaceful people. Takuwa na deal na wewe pole pole. So nimekusamea. Akarudishiwa manguo zake, but hiyo miezi 2 alikuwa amekapitia. Miezi 2 using one pair of clothes. Story number 2. Kijana ameshatairiwa, amepona, then anaendelea na shule hapo class 8. So kijana akiendelea na shule, siku moja anaambiwa na mamake, unajua nini? Nimemwambia huyu kijana alikuwa kijana wa vituko. Naambiwa nini? Leo nataka sijui ufanyie ng'ombe nini, go get the manure from the kwa zizi la ng'ombe, sijui upeleke wapi. Anapewa tule tu kazi kadhaa kadhaa hapo, sijui katia ng'ombe nyasi, zipee nini. Akapewa tu hizo kazi, kazi zenye tu amezoea kupewa. Hiyo siku kijana yetu na vituko zake akaamua, you know what? Kuna msee fulani pale anakuanga na fish. Anakuanga na place fulani amefungia mafish. So leo juu naona hakukuwa na security hiyo place, alikuwa huyo mzae alikuwa like their neighbor na alikuwa ameacha place yake ikiwa hivyo. So leo juu naona hakuna mtu pale, nataka niende nipore zile fish. So msee wetu ameenda kwa hiyo homestead, ameenda anapata hakuna msee, lakini fish ziko pale mahali zinakuanga zimewekwa. So msee wetu alikuwa ameacha amepewa kazi, lakini akasema ah, hizi nachorea ng'ombe hazikuli. Kazi meni yenye alikuwa amepewa ni kulisha ng'ombe, like kukata nyasi apelekee ng'ombe zenye zao. Akasema ng'ombe leo choreeni, wacha kwanza niende nitafute nyama. So ameenda kwa ile fish pond, sijui ilikuwa fish pond ama nini, but ni place kulikuwa tuna mafish. Ameenda pale kwa hiyo homestead, hakuna wasee na ndoo manzi. Hii ni kuchukua fish tu. Alikuwa na sijui alikuwa ananiambia anazitupia nini, zikikaribia anashika anaweka kwa ndoo, anashika anaweka kwa ndoo. Manzi ameshika fish, ndoo imejaa. Amechukua tu akaipeleka karibu na home. So mamake akiwa jioni, like mamake venye amekuja home, manze kijana yake anamuita anamwambia, "Mom, come. Leo manze nataka tukule nyama. Leo hakuna kukula greens, hakuna kukula chakula hazieleweki. Leo hatukuli misheveve. Nataka tukule kitu inaitwa nyama. Na nyama ya leo yenye tunakula ni samaki." Mamake akiwa hapo, kijana anamuonyesha ndoo ikiwa imejaa samaki, anamuuliza, "Eh, umetoa hizi wapi?" Anamwambia, "Wewe usijali, leo tutakula samaki." Mamake akakaa hivi akamuuliza, na nikuulize, ng'ombe leo walikula? Like akiwa hapo kuna venye tu alinotice akajua ng'ombe leo hawajakula. Akamuuliza, ng'ombe leo wamekula? Kijana akasema hapana, sijui nilikuwa na fish na tafuta fish, sijui nini, niliona mahali kuna fish nikashika fish. Mamake akamuuliza, so ng'ombe hawajakula? Akamwambia hapana, hawajakula, lakini nitawachangamkia saa hii. Mamake akamwambia okay, mtawachangamkia saa hii? Kijana anamwambia eh. Mamake akamwambia usijali, before wachangamkie, umesema leo tunakula nyama.
So nataka ubebe hizo nyama ukuje nazo twende nikuonyeshe kitu. Beba tu hiyo ndoo nifuate. Kijana amebeba ndoo, amefuata mamake, amefuata mamake, wameenda vizuri, wamefika home, amemfuata, amemfuata, mamake akampeleka kwa latrine, akamwambia sasa weka hiyo ndoo hapa nje ya latrine. Kijana akaeka hapa, akaambiwa you know what, unaona hizo vitu, hizo nyama nataka uchukue vizuri uzimwage kwa hiyo latrine, pour them down there. Kijana ako like, nimwage nyama kwa latrine, kwa choo? Anaambiwa niharakishwe na niwestia time. Kijana bila kuwaste time akamwaga hapo, akamwambia now I want you to tell you something. Hivyo venye ng'ombe hazijakula, hivyo ndo wewe hautakula nyama. Si ng'ombe umenyima nyasi yake, na wewe hautakula nyama leo. Nyama ilikuwa available, hautaikula. Juu nyasi ilikuwa available, lakini ng'ombe hawakuikula. So wewe juu nyama iko available na wewe hautaikula. Nataka sasa wewe na ng'ombe mfanane. Na saa hii nataka uende kwa nyumba, uende ukalale. In fact, sitaki kukuona leo. For the rest of the remaining part of the night, sitaki kukuona. Tuonane kesho asubuhi. Na hivyo ndo kulienda. Cold war. Hakuna ngumi na mavibare eti juu hujalisha ng'ombe kuja hapa eti utandikwa na viboko kwa nini hujalisha. Cold war. Yaani huyu kijana alikuwa na wazazi walikuwa wanajua venye what we call cold war. Hey. Story ya tatu. Ya tatu haikuwa like a cold war, like it involves some violence. Story ya tatu ni kijana sasa akiwa ashakuwa mkubwa, anajihustlia, ako Nairobi. So kijana amekaa Nairobi, mzae pia alikuwa anaishi Nairobi. Anakaa Nairobi, amekuja akarent kakeja, akafunguliwa kabiashara kidogo ya kuuza electronics na budake. So kijana siku moja walikuwa wanakaa na budake. Budake alikuwa anakuja once in a while kwa keja. So kijana siku moja yuko job, akaingia kwa keja na akaleta mshikaji, akaleta kademu. So budake ni kama hiyo siku akasamoniwa, akaambiwa kijana wako ako kwa nyumba na ako na msichana. So hapo saa 2 anasikia mlango ikibishwa. Ako like, nani anabisha mlango? Na saa hizo kanyumba ni kidogo, ni ya mabati na ako na msichana hapo. Huyo msichana akijaribu kufungua hiyo mlango, huyo msichana hakuna mahali kitu ya kwanza anaweza jificha. Hakuna eti chini ya bed, mattress iko tu hapo chini. Hakuna cha chini ya bed, hakuna eti nyuma ya mlango. Kanyumba ni kadogo, kufungua tu hivi msichana anaonekana. So kijana ako like, ni nani? Anaambiwa na budake, ni mimi, nifungulie, nataka kuchukua sweta. Budake of course hataki kuchukua sweta, ashaambiwa hapa kuna msichana anataka kuja kumuona. Budake kijana bila waste time akafungua, already amepanic, hata hajui afanye nini, anafungua tu, msichana anaonekana pale. Budake ana story mingi, anaingia anachukua jacket, anaona msichana na anatoka. Siku ingine akapatwa tu hivyo. Hiyo siku alikuwa amekuja na mshi na akatoka akaacha msichana hapo kwa nyumba. Budake amekaa vizuri, amefunguliwa na msichana, akachukua ile jacket yake na akatoka. Budake hakuwa analala hapo sana. Akachukua jacket yake na akatoka. So kijana kurudi anaambiwa na demu yake, unajua budako alikuwa hapa. Alikuwa amekuja jacket, amekuja akaniambia amechukua jacket na akaenda. Akakuja akachukua jacket na akaenda. Kijana confirm anapata kumbe jacket yenyewe haiko. So huyu msichana anidanganyi, jacket imekujiwa. So hiyo ni mara mbili. Budake amekuja kwa keja, anakuja anapata mdemu. Haya, na hawajai discuss hiyo issue na kijana yake. Haya, kijana yake sasa akajua kumeharibika. So ilikuwa hataki mzae amuone at all. Akiona mzae ndo yule pale, kijana anapitia hii njia. Hakuwa anataka waonane na mzae hata siku hata moja. Aende home, hataki wapatane na mzae. Kitu ya kwanza alikuwa anajua mzae haezi ingia hii story, haezi support hii story ya kuonaona mdemu. Ati ananiona na mdemu na bado sijafika age ya kuoa. Alikuwa anajua mzae haezi support hii story na huku ni Nairobi. So alikuwa anaepa mzae deadly. Kila time akiona mzae anajificha. Juu alikuwa anajificha tu mzae. Time yenye anajua mzae ati anakuja kuspend kwa keja, mzee haingii kwa hiyo keja. Hawakuwa wanaonana na mzae. So siku moja mzee akaamua, you know what? Acha niende nikasalimie sistangu place fulani. Sister yake pia alikuwa anakaa Nairobi place fulani, akaamua acha niende nikasalimie sistangu place fulani. Manzi kwenda kusalimia sister yake, anapata hiyo siku coincidentally pia budake alikuwa amekuja kusalimia his daughter.
Wanapatana hapo. Saa hizo amepata budake akiekewa chai, chai moto ndo imetoka kupikwa, ndo anawekewa. Ni jioni, sasa ilikuwa majioni, anawekewa hapo chai. Budake bila kuwaste time akaintroduce ile topic. By then niliona uko na msichana mzuri, una plan kumleta home lini? Kijana anamwambia usijali, nataka kwanza nijipange pange, nataka kwanza ile nyumba iko home ushago, sasa ile nyumba iko home kwanza nijenge ikamilike, ndo at least nijue venye kutaenda. Yeah. Mbia okay. Kijana ako hapo, budake anamsifia, anamwambia ni kadem kazuri sijui nini. Kijana venye alimaliza tu kuelezea eti venye anataka plans zake zikue, budake hiyo chai hata hakuwa ameanza kuikunywa. Kijana alishtukia tu amemwagiliwa chai tu kwa uso. Hiyo chai ilikuwa na cup, ilikuwa moto, akaimwagiliwa kwa uso. Kijana ako like, wait a minute, ulikuwa unanisifu na sasa umeanza like umenigeukia, like rada ni gani? Before hata afikirie kuongelesha budake amuulize anything, budake mazee ametema kikohozi akamtemea kwa uso pia, akamfuatilisha kikohozi kwa ile nini chai amemwagilia. Akamwambia sasa sikiza, mimi si kukuleta Nairobi kuinteract na malaya. Nilikuleta Nairobi utafute pesa na nikakufunza kutafuta pesa na already sasa uko na kabiashara una run. Kwa nini unakimbizana na malaya wa Nairobi? Unataka kutuletea ukimwi? Kamwambia now listen, as long as hujafika age ya kuoa, mimi nikikukuta na msichana yeyote, mwanamke yeyote, hakutakuwa na vita. It will be either mi nikufe ama wewe uniue. Mmoja wetu atakufa on the spot. Ile siku nitakupatana na mwanamke yeyote, wewe nikupate na mwanamke, it's either mimi nikufe ama wewe ukufe. Hakutakuwa na vita. Eti tutaongea tupatane home. Mmoja wetu atakufa. In fact, mmoja wetu atakufa. As long as hujafika age ya kuoa, niambie leo nataka kuoa, nimefika age ya kuoa, niangalie nione umefika age ya kuoa, nisiwahi kupata na mwanamke. That is what happened. From that day mpaka siku yenye huyu mzae aliamua kuoa, huyu msee hajaipatana na budake, hajaipatikana na budake na msichana yeyote. So huyu mzae akinielezea hii story alikuwa ananiambia wazae huku nje wanalalamikanga wakisema sijui siwezi tandika mtoto, I don't know how I can manage my kid, sijui naweza mfanyia mtoto wangu aje. Mzae ananiambia kuna a lot of many cold wars, like vita baridi. Mtoi hataumia, hautamtesa, utamtesa like vita baridi, but after that ata learn lesson. Ata learn lesson. Huyu mzae ile time aliambiwa alishe ng'ombe akakataa. Hakupigwa na mtu. Alipitishwa tu ka cold war kidogo tu akakafeel. Ile time alivuta sigara, mzee akamwambia usivute sigara tena. Alimpitisha tu ka cold war, akaamua yeye mwenyewe sitaivuta hii kitu. Time alipata na madem, kuna story mingi, cold war, cold war. So that is the story of our guy venye alikapitia, venye alikuwa na budake mwenye alikuwa anajua kucheza cold war. So guys, I'm signing out. I love you man.